Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa Bunge la Wananchi mji wa Tunduma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda yetu ya Nyasa. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kamati kuu na mwenyekiti wa chama taifa ametoa tamko kwamba tutafanya maandamano tarehe 24 mwezi huu wa kwanza kushinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwanza kuwa wasikivu na kuondoa miswada walioipeleka, miswada mitatu walioipeleka bungeni, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza wamepuuza maoni ya wadau wengi ikiwepo taasisi za dini, wamekuja maaskofu, lakini pia kama chama amekwenda katibu mkuu na viongozi wengine wengi tu ambao walikwenda kutoa maoni yao. Tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi imepuuza maoni hayo. Kwa hiyo kama chama tumetoa msimamo huo kwamba tutafanya maandamano tarehe 24. Ni maandamano ya amani. Nia yetu kubwa ni kuishinikiza serikali ya CCM kuhakikisha kwamba kwanza inaheshimu maoni ya Watanzania, lakini pia ielewe kwamba sasa hivi mfumo uliopo ni mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo kunahitaji usawa wa kisheria hasa kwenye mambo ya uchaguzi, lakini pia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunahitaji marekebisho makubwa hasa ibara ya 74 kutokana na mfumo sasa hivi wa vyama vingi. Ndio maana tumeona afadhali tuishinikize serikali na tumekaa vikao vingi. Nafikiri mlikuwa mnajua kabisa waandishi wa habari, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama pamoja na wajumbe kadhaa wamekuwa kwenye vikao vya maridhiano kwa muda mrefu, lakini serikali ya CCM imekuwa inapoteza muda, inawapotezea muda na haina nia thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba maridhiano yanakuwa sawa sawa, na mapendekezo mengi ambayo tumeyapeleka kwenye vikao vyetu na CCM hajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tumeona afadhali sasa tutumie njia nyingine ya kuhakikisha kwamba tunaishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mashinikizo haya ni ya amani kabisa. Kwa hiyo tutafanya maandamano tarehe 24 kuhakikisha kwamba serikali ya CCM tunaishinikiza ili miswada hii iondolewe bungeni, lakini pia wahakikishe kwamba mabadiliko kwenye katiba, lakini pia na katiba mpya kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji tume iliyo huru ambayo itakwenda kusimamia uchaguzi, na tunachokiogopa sana ni kwamba wananchi wengi wanaumia sana chaguzi za kihuni ambazo zinafanyika kwenye nchi hii ambazo ziko chini ya kiwango kabisa. Kwa mfano mwaka 2019 mnakumbuka wenye viti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji waliondolewa wote, lakini pia mnakumbuka madiwani wa bunge waliweza kuondolewa na wengine walipolwa CCM walipola uchaguzi na hakuna kura iliyohesabika. Sasa hatuwezi kuendelea kuishi na hali kama hii na tukawa tunaendelea kuingia kwenye uchaguzi wakati hali iko hivyo. Hii nchi ni ya kwetu sote, hatuwezi kuzila uchaguzi na lazima tutaingia kwenye uchaguzi, lakini tunataka kuingia uchaguzi tukiwa tumeshafanya marekebisho makubwa kwenye katiba, lakini pia tuhakikishe kwamba tume iliyo huru ambayo itakuwa inashirikisha vyama vyote, taasisi za dini, taasisi zilizokuwa za kiserikali na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ambayo inakwenda kusimamia uchaguzi ambao kila mmoja atakwenda kumchagua kiongozi anayemtaka, na pia watu watakwenda kuhakikisha kwamba wanatumia haki zao za msingi kwenda kupiga kura. No, sio kwamba yani kama vile tumewahi, hapana, ni kwamba tumeona dalili, kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Watu wanaotoa maoni ambayo ni kwa niaba ya wananchi tunaona hayatiliwi manani kabisa. Kwa hiyo tunaona kama vile kuna mchezo ambao ulikuwa unafanyika. Mheshimiwa mwenyekiti aliwaharasi sana viongozi wetu, aliwaharasi watu wengi sana ambao walikwenda kutoa maoni kwa niaba ya wananchi, ambacho sasa ndiyo kero kubwa kabisa katika nchi hii. Sasa tumeona hakuna namna yoyote. Tumeona sasa hiki kiburi ambacho kinaendelea cha Chama cha Mapinduzi, tumeona afadhali sasa tufanye maandamano kudhihirisha kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mchakato huu hatukubaliani nacho kabisa, na tunahitaji mabadiliko ili kujenga taifa lenye umoja na mshikamano. Kwanza kuna upotoshaji mkubwa sana kusema kwamba Chadema ni wanufaika wakubwa sana wa maridhiano. CCM ndio wanufaika wakubwa sana wa maridhiano, kwa sababu hata mataifa mbalimbali huko nje nchi wafadhili walikuwa hawaielewi kabisa CCM, na ndio maana nyinyi mnakumbuka sana waandishi wa habari kwenye mkoa wa Songwe mlikuwa mnaona mabango ambayo yalikuwa yamewekwa kati ya Mbowe na Mheshimiwa Samia. Hatukuweka sisi yale mabango, waliweka CCM kuionyesha dunia Kwamba sasa hivi demokrasia iko vizuri, tunahusiana vizuri na wapinzani, kwa hiyo tunaendelea kujenga nchi pamoja. Kumbe ilikuwa ni ulaghai na uongo ambao ulikuwa unatumika. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba wale wafungwa ambao walikuwa ndani mle, CCM wanajua kwamba wale watu walikuwa hawana makosa, walisingiziwa. Kwa hiyo hata kutoka ilikuwa ni halali yao, kwa sababu hawakuwa na kesi yoyote. Wale sio wauaji, wala sio wezi, wala sio majambazi. Kwa hiyo CCM wanajua kabisa kwamba kile ambacho walikuwa wanakifanya sasa kilistahili, na sio kwamba labda walifanya kama labda ni kunufaika kwa Chadema. Tulitarajia kwamba hilo jambo litakuwepo kwa sababu walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kufanya zaidi ya kuachia na kuendelea kuwa huru. Tuwaambie vyama vya siasa wengine ambao wanapinga maandamano ya Chadema. Sisi hatujaenda kuomba ushirikiano na chama chochote. Hatujaomba ushirikiano na chama chochote kufanya maandamano. Na ndio maana kamati kuu ya chama kupitia mwenyekiti wetu taifa wametoa msimamo huo kwamba wanataka wanachadema wote na Watanzania wote ambao wenye Watanzania wote ambao wanafahamu kwamba nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo wanaomba watuunge mkono, lakini hatujapeleka maombi kwenye vyama vya siasa. Lakini kikubwa kingine ambacho viongozi wa vyama vya siasa wanatakiwa kujua, maandamano hayana macho. Maandamano hayana cha kusema kwamba hawa ni Chadema, hawa ni wote tutashiriki maandamano kwa njia nyingine, kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuambia ni kwamba kama wao hawawezi kushiriki maandamano, wanapasha kukaa kimya. Wao sio wasemaji wa chama cha Chadema wala sio wasemaji wa wanachama wa Chadema. Wao wakae kimya kwa sababu wana chama chao, wana katiba yao na mambo mengine wanayo. Kwa hiyo wale sio kwamba wanaweza katuongoza sisi tufanye nini. Sisi ni chama ambacho kimesajiliwa kisheria, kina viongozi, kina taratibu zake, kina katiba. Kwa hiyo hatufanyi kazi ya kukiongoza hiki chama kwa kufuata vyama vingine. Kwa hiyo tutafanya maandamano kuhakikisha kwamba haki inatendeka na haki lazima ionekane. Sisi tuko tayari, na ndio maana misimamo yetu tumeshasema kwamba unajua lazima tufike mahala tuelewe. Kama sisi tumeshatoa matangazo kwamba tutafanya maandamano, alafu mkuu wa mkoa anataka kufanya usafi. Kwanza jambo la kwanza tunaona kwamba ni kama ushamba fulani hivi, kwa sababu hauwezi kutuzuia kwa sababu ya usafi. Tunaelewa kabisa usafi unaanza saa 2 asubuhi, labda unaisha saa 4. Na sisi tunapenda usafi, lakini siku hiyo itakuwa ni special kwa ajili ya maandamano. Tutafanya maandamano kutoka ambako tumesema tutaanzia mpaka tutakapokwenda kuishia kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi tutafanya maandamano siku hiyo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kama atatumia majeshi kufanya usafi, hilo ni jukumu lake, kwa sababu tunachojua sisi majeshi yana kazi yake. Kwa hiyo kama majeshi yanaweza kufanya usafi, basi hata halmashauri zetu tunaomba hao wanajeshi waendelee kufanya usafi katika maeneo mbalimbali kwenye nchi hii. Lakini kwa kweli tunalani jambo hili kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekosa nidhamu, anataka kuzalisha jeshi letu, kwa sababu jeshi tunajua lina majukumu yake, na ndio maana hatuoni nia safi na thabiti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kweli anataka kufanya usafi. Tunachokiona anataka kupinga maandamano ya Chadema, lakini sisi tutafanya maandamano siku hiyo.